Esther, ambao nataka tuzungumzie yale waliosema maspika wa mabunge ya kitaifa wamesema wamepunguza mshahara wao kwa 30% kwa kipindi cha miezi 3. Hili ni jambo ambalo linakodolea wafanyakazi wote, hata mimi mwenyewe.
Mm. Ndio. Ndio.
Maanake itafika mahali utaambiwa na mwajiri wako tupunguze mshahara wako au chukua likizo ya lazima na utalipwa au tukufute kazi.
Mm. Mm. Kweli.
Tujiandae vipi? Maanake jambo hili limefanyika ghafla.
Ndio.
Sote tunaona ulimwenguni hakuna biashara, kila kitu imesimama, na bado uko na bili yako ya kulipa kama ulisema uko na watoto.
Mm. Ah, kweli. Saizi wako nyumbani wanakula zaidi, uko kwa nyumba we mwenyewe, haujui kesho utatoa kama utapata hata mshahara hii mwezi. Kwa hivyo hofu inazidi kuongezeka, na ndio maana tunafaa tuangalie hii afya ya kiakili hata zaidi kuliko hata hii ya kimwili. Na kile naweza sema kwa sasa ni kuwa na hiyo hofu ni kawaida. Hiyo hofu iko kawaida, lakini kile tunafaa kufanya ni kuitikia kinachoendelea. Naweza sema pia unaweza omboleza, sababu hii ni kama ni mshahara wako itakatwa, ulikuwa umeipangia. Kwa hivyo ni kitu imechukuliwa. Na kitu ikichukuliwa kwako unasikia vibaya. Kwa hivyo ni sawa pia kuomboleza, lakini ukae chini huu wakati na useme hivi, tukitoka katika hili janga maisha itabadilika, tujipange aje. Hata ukae chini na familia yako. Tukienda mapumzikoni tulikuwa tunasema pia tuongeleshe watoto wetu. Watoto huelewa, lakini unafaa uelezee kwa lugha wanaweza elewa. Lakini watoto si ati watakwamilia pale ati juu tulikuwa tumezoea kukula nyama kila siku, lazima tule nyama. Ni ukae chini uwaelezee, lakini wewe mwenyewe kibinafsi kaa chini uitikie kile kinachoendelea, anza kupanga, sababu mhenga alisema usipopanga utaanguka. Lakini kuzuia kuanguka uanze kufanya nini? Kujipanga.
Na ukisema kujipanga sasa, kwa mfano sasa tuanze kufanya nini?
Kama unaangalia katika maisha yako nini unaweza punguza, kama ni kichakula, kama ni tuseme kutumia magari, kama ni kutumia bills za aina fulani, unaangalia ni nini unaweza toa. Kama una ile pesa ulikuwa umetenga ya kujivinjari, saizi unasema wajua nini kujivinjari, tunaweza tafuta vitu za kufanyia hapa nyumbani, haitakula pesa, hii pesa tuweke labda tuseme kwa shule. Unaangalia kama tulikuwa tumesema tutafanya 1 2 3 maybe mpango fulani, tunasema tuweke kwanza kando ili tuone tusipopata pesa ya shule tunaweza tumia hii pesa ili watoto waendelee kusoma.
Aha.
Kwa hivyo ni ukae chini uangalie katika wewe mwenyewe ni nini katika maisha yangu naweza badilisha. Na kuna vitu unaweza badilisha vidogo vidogo, hata kununua airtime unaweza punguza na 500, na hiyo 500 useme uweke kwa chakula. Unaweza sema chakula tutabadilisha hiki, tukue tunakula hivi. Na ukielezea watoto na mjipange kama familia, mtaweza kupitia hili janga na mtoke kama tamko bora zaidi kuliko vile tulivyoanza.
Evans, manake wewe ni mzazi na ulikuwa unatuambia kwamba unategemea kandanda kupata malipo.
Yes. Ndio.
Wale watoto mwanzo ulizungumza nao ukawaelezea kuanzia sasa siku ya leo. Manake kama ukiangalia mchezo wa kandanda lazima muwe kwa karibu. Na pia kama mzazi umejiandaa vipi?
Oh, vile serikali ilitangaza kuwa hakuna michezo tena, tuliweza kuwa mkutano na wachezaji na kuweza kuelezea juu tuliambiwa until further notice, but sasa tunaona ni kama imeingia kwa nini, inabidi itaendelea kuwa hivyo. Sasa tuliwaambia mtu anaweza fanya tu mazoezi yake akiwa peke yake, lakini sikuwe mazoezi ati wakiwa pamoja, wakiwa wengi, vitu kama kufanya road work ama kwenda gym ili kukeep hiyo fit, keep fit na pia imsaidie kiakili asikuwe ana miss hiyo nini, na mwili pia isikuwe ichoke sana kama afanyi ile kitu amezoea kufanya kila siku.
Hivyo basi kama ni kama kwa nyumba unaweza amua tu kupepeta mpira.
Unaweza kaa kwa nyumba hata ufanye sit ups, press ups. Yaani mwili
Kama kwa sasa nimeona kuna press up challenge watu wanafanya
juu sasa mwili na shida moja inakaa iko programmed kama iko programmed. Kuna time yake ikifika inadai kitu fulani. Ni kama mazoezi, ni kama pia njaa. Saa nyingine ukikaa hivi unaanza kusikia ina sijakula. So the more pia ufanyi mazoezi, ulikuwa unafanya na umekatiza, utafika hiyo saa utaanza kusikia kuna kitu sijafanya leo. So ndio uweze kufanya ni kufanya mazoezi yako kidogo ukiwa hapo nyumbani, ama uende pale kwa gym, ama uende kwa mlima kidogo ama kiwanja uzunguke lap zako, ndio at least ni kama udanganye mwili umefanya kile kitu.
Na wewe mwenyewe tu kabla sijakuja kwako Esther, wewe mwenyewe umejiandaa vipi? Maanake ulikuwa unategemea kwamba utalipwa marupurupu baada ya kufanya mazoezi ama kuandaa wale watoto kwa mechi kadhaa.
Yes. Sasa chenye tunafanya sasa kwa sasa ni kuangalia ile chenye ulikuwa nacho kwa tuseme kwa akaunti yako kama saving, na pia vile tu mwenzangu amesema hapa ni ku stick kwa basics sasa. Basic needs peke yake. Sasa tuangalii hizo luxuries mingi, hizo vitu si za kawaida, si lazima ziwe.
Say, especially sasa tunaangalia pa mambo ya chakula na mambo ya bills kama za nyumba.
Na watoto umezungumza nao, maanake walikuwa wanatuambia kwa mfano kama wazazi ulikuwa umelipa ile karo ya shule na katika ile karo kulikuwa na pale chamcha chakula cha mchana, lakini sasa wako nyumbani.
Yes.
Umezungumza nao?
Sasa imefika mahali sasa lazima tuambiane ukweli, tuambie tu watoto kwa saa hii ishakuwa hivi, na uzuri kinatusaidia pia kwa news, wao wenyewe wanaona vile kunaenda, hata wao ndio nakwambia tumesikia kuanzia Friday, juu maybe sasa ulikuwa nje, kuanzia Friday baba hakutakuwa na saa moja atakuwa nyumbani. So hapo pia unapata hiyo njia avenue ya mpenyo akuelezea sasa ndio kwa nini vile mwenzangu alikuwa anasema kwa nini hatakula nyama kila siku.
Unapata mpenyo wa kuelezea. Aha. Aha.
Tutafanya hivi sababu nyi wenyewe mmeiona. Na sasa hata mimi siendi kazini, hata siku hizi siendi magame, mama yenu yuko nyumbani. So ile kidogo tuko nayo ndio tutatumia kwa sasa hii.
Tutatumia. Aha.
Naweza sema ukiitikisha watoto ili wabadilike na kile kinachoendelea, unajenga ile inaitwa resilience, ili baadaye maishani wawe tayari wamepata ile nguvu ya kuitikia kwamba maisha hubadilika, na ikibadilika pia naweza badilika na bado niendelee kufanya nini? Kuishi. Kwa hivyo huu ni wakati mwafaka wa kufundisha watoto kwamba maisha inaweza badilika, na ikibadilika bado tunajenga ile nguvu ya wewe uweze kuishi maisha vyema ukitoka hapa nyumbani.
Na
Lakini ya pili, vile alikuwa anaongea juu ya mwili, hiyo sio kitu kibaya. Mwili imejengwa kwa njia ya kwamba inataka kufanya kazi. Vile tumejengwa sisi sio watu wa kukaa tu, sisi ni watu wa kuenda mguu. Kwa hivyo hata ukiwa nyumbani hivi sasa, kitu sikuwa nimeongezea ni kwamba mazoezi ni ya manufaa sana. Sababu sana sana mazoezi hutoa hizi homoni za kusikuwa na furaha, hizi homoni za kupunguza stress. Kwa hivyo na wasiwasi na hofu.
Kupunguza wasiwasi na hofu.
Kwa hivyo katika wakati wako wa kukaa nyumbani, tafadhali zingatia wakati wa kufanya mazoezi. Hata kama ni nusu saa uende utembee. Lakini ukifanya hata haya mazoezi ukumbuke kujikinga kiafya ili usilete hilo virusi nyumbani.
Maanake hata tumeambiwa tusitoke, sasa utatembea tu pale kwa nyumba tu.
Ndio. Unaweza toka. Hata hizi nchi wameambia watu wasitoke.
Unaweza
Wamewaambia unaweza toka tu kutembea. Sababu wanaelewa ukitembea ina manufaa kwa afya yako ya kiakili.
ama taka pale pale chini kama uko na skipping rope.
Ndio.
Na kuna lile jambo ambalo kutaka kuzungumzia, wanazungumza kuhusu social distancing.
Ndio.
Na sisi wenyewe kama wanavyosema kwa lugha ya Kimombo, we are social beings.
Yes.
Umezoea kutangamana na watu na kuzungumza na watu. Na kwa hivi sasa Esther, kila mmoja ana wasiwasi, kila mmoja ana hofu. Utafanya nini kuhakikisha bado unaendelea kuwa social being?
Kitu cha kwanza ni
Na mimi nikienda kwa Esther kumwambia stress yangu, ananiambia wewe wacha kwanza, hata usiseme, mimi yangu ndo zaidi. Wewe hata angalau bado unaelewa. Maanake tukiangalia kwenye mtandao tukiambia watu tafadhalini tufuate maagizo ya serikali, ukae nyumbani, wewe tutakujibu.
Ndio.
Kuna watu hata wamenijibu mimi wananiambia wewe je, angalau uko na mshahara mwisho wa mwezi. Lakini bado nina wasiwasi, maanake kama tulivyosema, hujui kama utaambiwa upunguze mshahara ama utachukua likizo bila.
Ni ukweli.
Kila mtu sasa ako na wasiwasi.
Ndio. Na kabla hata niseme vile tutapunguza hii wasiwasi, ndio tuzingatie hii social distancing.
Na kuna vyama kama ile tunaenda
Unaweza kuwa na chama lakini hamtakutana uso kwa uso.
ya simu.
Kile mnaweza fanya ni mnaweza kutana katika hiyo WhatsApp kwa mtandao, ama hata mfanye Skype call ili muongee tu, ama hata ile inaitwa conference call. Kwa hivyo kile tunafaa kufanya hata kama tunafanya social distancing ni tutumie teknolojia ya bado ituweke kitu kama tuko bado kitu kimoja. Kwa hivyo teknolojia ni njia moja ya kutufanya tuendelee kuwa kama social beings, sababu hii social distancing hatujaumbwa hivyo. Tumeumbwa kwa watu wa kuja pamoja, watu wa kuwa na uhusiano, watu wa kuwa na umoja. Unajua hata ukinisalimia Jane, kuna ile homoni ya kusikia vizuri huanza kujitokeza katika mwili wangu. Sasa unaniambia nisikusalimie, hiyo homoni itaongezekaje? Kwa hivyo kile tunafaa kufanya ni tuwe watu wa kusema tunaweza tumia teknolojia kila siku. Naweza pigia dadangu, naweza pigia rafiki yangu wa karibu, naweza pigia chama yangu, tunapanga, tunaongea hata kama ni mara moja kwa wiki. Hata kampuni, najua kampuni mingi sana zimefunga saizi, lakini kuendeleza ile umoja na ile team spirit, wanaweza sema tunaweza fanya Skype call. Na si Skype call ya kuangalia hata kazi, ni kuangaliana tukoaje, ni vitu gani unavyopitia. Unajua tukishare, kuna ile unasikia siko peke yangu, kuna ile unasikia oh, tuko Wengi. Kwa hivyo tunaanza kujiuliza tutasonga aje mbele, tusaidiane aje, tupunguze nini, tufanye nini? Na hapo tukianza kuja pamoja, najua tutapita katika hili janga na tutokezee tukiwa vyema hata na ubora katika afya ya kiakili.
Na pia ulikuwa unasema ni muhimu sana sasa tuanze kuzungumzia baada ya janga hili tumejiandaa vipi?
Ndio, tunafaa tuanze kwanza kuangalia kwamba kuna maisha baada. Hatujui itakuwa lini, hatujui itakuja aje, lakini kuna maisha baada. Kwa hivyo pia kitu inaweza katupatia matumaini ni kuanza kujipanga baada ya hiyo maisha tutafanya nini. Kama ulikuwa unataka kuanza biashara, unaweza anza kupanga saa hizi kwa kitabu chako. Uanze kusema ikiisha nitaanza kufanya 1 2 3. Kama unarudi kazini, unaweza panga nikirudi kazini nitafanya nini. Na pia kuangalia kiuchumi. Juu sasa tunaona mishahara yanapunguzwa, bei ya chakula inaweza ende iongezeke juu labda chakula haitakuwa ya kutosha. Ni tuanze kupanga hapo mbeleni. Lakini kile tunafaa kufanya ni kwanza tuzingatie afya ya kiakili yetu. Na vile nilikuwa nimesema ni tufanye tu yale ya kimsingi.
Maanake ulikuwa unazungumzia ile ya msingi, basics ambayo tunapaswa kufanya, na huku umemalizia, unaweza zungumzia hilo.
Ndio. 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 Zile tunaweza sema ya kimsingi ni kama nilivyosema, ulale masaa yanayofaa, yale masaa 8, ukunywe maji ya kutosha, ukule chakula za afya, ufanye mazoezi na bado uendelee na uhusiano hata ukiendelea na ile social distancing. Pigia mtu mmoja kila siku, ongea na jirani, mnaweza pata ile social distancing, muongee kwa umbali, lakini uendelee na uhusiano wako. Punguza matumizi ya pombe. Pombe ndio itakupatia ile kusikia vizuri kwa muda mdogo, lakini ikiisha unarudi hata kukua depressed zaidi. Kwa hivyo tupunguze matumizi ya pombe, alafu tusome vitabu ama tufanye vitu zinatujenga kiakili. Uangalie upande wote wa maisha yako, hata kispirituali, unajua kimasomo cha kidini, unafanya nini kila siku.
Maanake kuna wale ambao walikuwa wanasema ukiangalia yale yanajiri ulimwenguni ni kana kwamba Mungu amesema tulieni kidogo turudi kwa factory settings. Maanake wanasema sasa hakuna kelele za magari, uchafuzi wa mazingira.
Ndio.
Hivyo basi pia sisi wenyewe tutachukua hiyo fursa, upumzike tu, uangalie maisha yako.
Ni ukweli, hata kama wanasaikolojia tunasema juu hauwezi enda nje, rudi wapi? Rudi ndani, ujifanyie wewe kazi, ujijue zaidi.
Ujite mkutano.
Ndio, ujiite mkutano, ujijue zaidi, ujue, ujipange zaidi hata kimaishani mwako na uanze kufikiria mbele. Lakini hata ukifanya hivyo ukumbuke bado kuongea na jirani hata kama ni siku moja kwa siku. Na pia tupunguze mambo ya teknolojia sana sana mtandao na televisheni. Sana sana depression na anxiety hukuja sababu umezidi ukijiongezea nini?
Na ile nataka tuzungumzie, lakini kabla hujasema kwa zaidi, nataka nizungumze na Evans.
Yes.
Kesho sasa kwa saa 1 unakuwa kama kuku. Majamaa, sijui wewe na maboy mnasema vipi?
Hii ya kesho tulianza kujiprepare jana after itangazwe. So jana tulianza kuingia mapema. Na kuulizana tu kwa simu unaendeleaje. Mtu akwambia tu yenyewe ni hard lakini inabidi. Na so pia kitu watu wanaogopa sana.
Sasa nyinyi ndio mtavuta pazia kwa nyumba.
Sasa pia imefika ile point watu mtaa kwa zile za watu watatuletea polisi, okay, watu hawajaelewa curfew ni nini as such. Unajua shida tuko nao sisi kama Wakenya sasa sometimes ni kitu ikifanyika ama ikitangazwa hatupewi ile mwelekezo ile kila mtu ana understand ni nini curfew ni nini na inafaa ifanywaje. So kila mtu anapatiana vile yeye anajua. Mtu atakwambia oh, wataachilia polisi, sijui GSU atakuja huku juu sisi tunaishi karibu na GSU. Saa kuna hiyo hatujui.
Kuna mambo mengi yanasema, na tunasubiri kwamba inspekta mkuu wa polisi ambaye ni Hilary Mutyambai, kama alivyosema jana Rais Uhuru Kenyatta, atazungumza na wanahabari na kutuelezea itakuwa vipi kesho.
So yes. So hiyo wananchi wakiweza kuelewa hizo sana sana vijana na kila mtu akuwe na saa yake na alarm. Ikifika
Saa 12.
6:30 hivi unaanza kunyorosha kwenda home.
Unaweza kuelekea. Na je, sasa umepanga ratiba yako ama utakuwa unafanya nini sasa?
Mi kawaida yangu mi 6:30 nitakuwa nimeingia, na uzuri mi ni mtu aenda kanisa sana, so Biblia yangu iko hapo na watoto pia tutapitia, tutachambua chambua tu yenye iko.
Mtakuwa mnasoma Biblia kila siku.
Tunasoma. Tutakuwa tunasoma tu ama tusome ma story books, vitu kama hizo. Juu books ziko already kwa nyumba. Na juu sasa pia watu hawezi watch movie na watu age, so kuna ile movie na age na nini. Na watoto pia kuna zile siku hizi remote ni yao, so unawajua wakiwa kwa nyumba Ile wanataka ndio watawatch.
Uko na watoto wangapi?
Wawili.
Miaka?
Wa 12 na 5 years.
Mwanaume lazima nafikiria. Na watoto ni wake. Sasa kama umesema miaka 12 na 5, umewapanga vipi wao sasa?
Au si kuna hizo masomo zimeletwa juzi za kuna zile ziko kwa radio na niliacha asubuhi KBC ikitangaza, lakini za watu wa class 8. Lakini sasa kuna ile homework pia mama yao anawaachia, na pia mimi nikikuja naweza saidia kusahihisha. And so itapatia time ya tukae pamoja tuwasaidie kufanya homework, ama wawatch hizo program zao, ama sisi sasa tutawatch zetu, tuwatch zetu. Then kila mtu acha feel ako ana space kwa nyumba. Kusikuwe na sheria sana.
Sasa kuna ratiba ambayo umeweka kama tu ni venye tu mtajipata?
Si wenye tumejipata. Si asubuhi ukiamka si unachua homework utafanya hii mpaka saa hii. Then wewe saa hii pia wanatusaidia kazi. Saa hii wewe vyombo, wewe my friend, nikirudi nipate wewe tukimaliza kula meza, yani at least wakue watoto wakue busy pia, si vile kitambo tuko na nini na tunawasaidia vitu nyingi sana.
Hiyo ni bora.
Sasa hata hiyo kuoga mtu aoshwi, wewe ingia pale na una monitor. At least pia as a, vile tu tumesema acha sasa tujirudie ndani, tuachane na vile kitambo wafanya vitu zikiwa nje.
Kweli.
Sasa pia watu wanaanza kupatia roles na task zile wanaweza fanya. Ndio at least pia wakuwe wafeel wako part na wako busy pia, juu kukaa tu board, kuboard hiyo kukaa tu peke yao mpaka jioni kidogo itakuwa si poa.
Nako.
Kweli.
Na kama majamaa kuna WhatsApp group mmefungua, tukae nyumbani wanaume.
Hiyo ziko na wasa na post vitu weird weird pia. Juu kuna time pia jamaa kuuliza locust zilienda wapi, jamaa kajibu zina work at home.
So,
So yani kuna hizo za jokes
inasaidia pia.
Inasaidia.
zinasaidia pia juu watu at least watu wanakuwa wana exchange ideas, watu wanaongea, mtu anakupatia updates za sema nini shags huko vile kunaendelea. Na vitu kama WhatsApp ni cheaper kuliko kume call. Juu call unajua utaongea haraka haraka juu ndio isiishe. So pia hiyo itatusaidia. Na pia hizo groups zetu zenye tumeform hizo mingi mingi pia zina, na pia kuna hizo zetu sasa kama za macoach sasa in terms of mambo ya nini michezo, mtu anaweza kuupdate Olympic ile postponediwa, maybe huko unajua. So unajua vile kunaenda, ama tuna resume mazoezi ama bado tunakaa hivyo. Sasa watu wanasaidiana hivyo kulingana na field yako.
Na kama kocha tukiangalia kama kwa mfano shule, kuna wale ambao walimu sasa wanatuma kama ni ile kazi ya kufanywa nyumbani na wanakuambia chukua kitabu, soma hapa, huku hadi hapa.
Yeah.
Kama kocha mikakati gani mmeweka?
Kwa upande wa masomo, yeah.
Pande ya kandanda kwa mfano mnawapatia challenges wafanye, kama mfano leo udribble, kesho ufanye hivi.
Si ndio moja shida ya training ya ball most of the time ni hauwezi cheza peke yako. Huwezi dribble peke yako, lazima ukuwe na opponent at the end of the day, hata kama si hiyo tough sana, lakini lazima mkuwe watu wawili watatu. Lakini hiyo kama watoto wako na mna space, hao wanaweza cheza tu hapo. Hao wanaweza. Lakini sasa unapata kwa settings zingine za hizi community zetu, unapata kwa area moja watu wanaishi, watoto ni wengi na msee mwingine na watano, wengine na nini, so bado utapata tu ile gathering tuliambiwa isikue, mtajipata kwa situation juu mtakuwa bado, watakuwa tu bado wengi.
Watakuwa wengi.
Alafu spaces zote kidogo, that's why tuko na place moja central ya watu waenda kutrain.
Na kama kwa vile umezungumzia hilo, na pia uko katika mng'aro mtaani, wale watoto umewazungumzia umuhimu wa kutengana, kuwa na umbali, kuzingatia usafi, na wanaelewa?
Yes. Yes, wanaelewa mambo na kunawa. Hizo guidelines zote ziliwekwa, tunafuatilia. Na hata sehemu Ng'aro Mtaani tuko na campaign tulianzisha jana inajiita sabuni ni kiboko yake. So tunajaribu kupata donation ya mavitu kama sabuni, because kwa zile settings za wale watu na work nao most of the time hawezi afford, wengi hawezi afford. So tukiweza kupata hizo bar soap, juu maji obvious itapatikana, ndoo nini kibuyu obvious hiyo kwa nyumba. So ni kupata tu hizo sabuni na kuweza kuwafundisha venye nafaa kunawa.
Kunao.
Juu pia hii kunawa tulikuja kugundua tu si venye tunaifanya saa zingine, juu si tu ati nasikia kuna venye kuna njia
Kuna njia bora na halisi ya jinsi ya kuna. Amezungumzia hilo la teknolojia na pia ulikuwa umegusia. Na kwa sasa tunataka kuzungumzia kuhusu wasiwasi mwingi. Lakini kama ulivyosema, kwa sasa najua ukifungua WhatsApp Kama uko kwa groups nyingi ni corona, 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 corona kila mahali.
Mm. Mm.
Kuna mmoja atakwambia watu sijui wangapi wamefariki Italia, wengine watakwambia wangapi wamefariki Misri, na hiyo bado inaendelea kuongeza uoga na wasiwasi.
Mm. Mm.
Ikija katika simu zetu ama mitandao ya kijamii, kuna jambo ambalo unaweza kufanya kuhakikisha kwamba hutakuwa na uoga mwingi sana, na tuzingatie kwamba pia hutaki kupitwa.
Mm. Ndio. Ndio. Kitu cha kwanza nitasema ni ujisomewe mwenyewe. Enda katika kile ukurasa wa shirika la afya la WHO na ujisomewe mwenyewe. Corona ni nini? Hivi sasa nambari zimefika wapi? Na kila siku wanaweka ile situation report. Kwa hivyo wewe jisomee. Na ukiona sana sana kwa mtandao, tuseme ni kikundi maybe cha mchezo na mtu anashinda corona, corona, corona na inakusumbua, unaweza sema tafadhali, ndio ni vizuri tunapata hii update, lakini tunaweza iongelea katika masaa fulani. Pia unaweza mtu akishinda ametuma vitu vingi, unaweza uliza hii ni kweli ama si kweli. Pia ndio tuache kusambaza uoga, sababu mingi ya hizi tunasema messages zinatumwa ni za kusambaza uoga, za kuongezea hofu, za kuongezea hasira. Kwa hivyo tunafaa tuwe watu wa kwanza, we mwenyewe utasambaza uoga na hii hasira, na pili utaikomesha aje, hasa katika uhusiano wako. Kwa hivyo mnaweza agree hata katika kila kikundi, hatutaongelea mambo ya corona ama tutaongelea corona wakati huu, lakini we mwenyewe pia unaweza sema sitashinda kwa mtandao wa kijamii, nitaingia mtandao wa jamii masaa fulani na nizime simu na niendelee na maisha na nifanye vitu vingine. Hata katika runinga tunaweza sema sitashinda nimefuatilia mambo ya corona kila saa. Nikifungua runinga labda ni kuona movie ama tuwekee watoto kitu ya kusoma. Uwe na ratiba ya maisha. Usiwe tu mtu wa kila saa uko kwa simu, kila saa uko katika runinga, kila saa unajua unaenda tu na upepo. Hii ndio itakuongezea hofu na pia inaweza ongezea kile tunasema depression, sababu unashinda tu ukiongezea maneno mabaya na homoni ile ya kuleta huzuni inaenda ikiongezeka. Kwa hivyo itafika mahali utapata depression. Ndio.
Kuna huyu mmoja anaitwa John Mark hapa katika Twitter anasema sisi tumeambiwa tu kama kazi imeisha ghafla, nashindwa nianzie wapi.
Oh. Oh.
Na unajua si yeye atakuwa peke yake, kuna wengi tumesema huenda wakapoteza kazi, huenda ukaambiwa uchukue likizo na hutalipwa.
Ndio, ni wengi.
Anasema anashindwa ataanzie wapi. Utamshauri vipi?
Pa kuanzia ni kwanza ni vile amesema, ameshaanza, ameitikia kwamba kazi imeisha. Baada ya hapo ni akae chini aangalie sasa kwenda mbele tunaweza fanya nini kabla nipate hata kazi ingine, niweze kuendelea kama ana familia, kuchunga familia na kuwalinda. Pia naweza angalia ni nini naweza anza baada ya hili janga. Lakini ni hofu, nasikia hofu yake hata vile umesoma. Na hili ni kitu litaendelea kwa muda mrefu. Kwa hivyo pia kama watu wa runinga tunafaa kuanza kusaidia na kuleta hata watu tuseme financial analyst, watu wa kutayarisha wanasaikolojia zaidi ili tuweze kuzingatia na kutayarisha watu kwamba hili linaweza tendeka na likitendeka haya hivi ndio unaweza songa mbele.
Na sijui kama wanasaikolojia mmekuja pamoja na kuzungumza na kusema jinsi mnaweza kusaidia Wakenya.
Ndio, hata serikali imeweka mikakati ya kwamba wanasaikolojia watakuwa wanasaidia watu katika njia ya teknolojia, lakini kwa sasa hatutaonana uso kwa uso. Ndio. So kama wanasaikolojia ndio tulikuwa tumekuja pamoja, tulikuwa tunasambaza zile tuseme jumbe za kuinua mioyo na za kuelimisha watu zaidi, lakini sasa pia serikali imeingilia kati na inatayarisha tuseme hii teknolojia ili watu wajitokeze na tuweze kusaidia watu zaidi.
Kusaidia. Aha.
Ndio.
Na kwa sasa nataka kupeleka kwa mwenzangu Daniel Mule tupate kusikia watazamaji wanasema vipi katika mitandao ya kijamii.
Naam, asante sana Jane, wanaendelea kufuatilia mjadala na swali ambalo tulikuwa tumeuliza leo ni je, agizo la kutotoka nje usiku kuanzia Ijumaa unalichukuliaje? Kuna wengi tu ambao wamezungumza nasi, nitasoma baadhi. Kuna huyu Abraham Sitienei ambaye anasema kwamba kwangu ni kuzuri, maana ni moja ya kukaa nyumbani, bali kuna shida moja tu, tunashuhudia biashara zikifungwa ilhali rais hakutangaza biashara zifungwe, na kama hilo ndilo agizo la serikali, Wakenya watakula nini? Anasema tazama akiwa Narok. Kisha tuna huyu hapa Mwangi Maina ambaye anasema hili swala ni ngumu kuelewa, kwani virusi vinasambaa tu usiku, watu wataendelea tu kubanana mchana na kuambukizana iwapo vipo.
Hii si mikakati tosha. Maoni yake hayo, na anaoana na mgeni wetu studioni kocha hapo nilimsikia akisema Wakenya wengi bado hawajaelewa swala hili. Vikings anasema kwani coronavirus ya Kenya ni currently configured as nocturnal ama inasambazwa usiku pekee? Haelewi pia ni kwa nini. Nadhani ni baadhi ya masuala ambayo watazamaji wanafaa kuelezwa kuhusu. Kisha je, kuna mmoja hapa anaitwa Cleotimbayachi anasema mpenzi mtangazaji, anakurejelea wewe Jane, anasema mpenzi mtangazaji, hujambo? Mimi hapa mpenzi mtazamaji niko tayari kukomesha corona. Acha tutajua atafanya nini huyo. Kisha kuna State House Kericho ambaye anasema sisi ni nani, tutatii haya maneno. Kisha Teddy Onserio ambaye tulisema naye kutoka New York, Jane anasema aliamka saa 10 asubuhi kuzungumza na NTV Sasa, na yeye anawahimiza Wakenya walio na uwezo wapate kuwasaidia wale ambao hawana uwezo, kuwasaidia kupata chakula, na ndilo agizo ambalo alitoa tulipozungumza naye kupitia kwa Skype mwanzoni mwa kipindi hiki. Stephen Wafuda anasema yuko Bungoma, agizo la rais kwamba tukae nyumbani kufikia saa 1 liko sawa kabisa, mtu afanye shughuli zake kuanzia saa 11 asubuhi, jioni nyumbani. Hii ni kwa manufaa yetu sote, anakubaliana na agizo la rais. Mmoja hapa George Kisa anasema ni kwa wema wetu sote, anamhongera rais kwa kauli hiyo. Kisha wa mwisho nitasoma kutoka kwa Eric Juma anasema ni wazo zuri, kwani mnataka kupinga? Anauliza, anasema yeye anaona kwamba ni wazo zuri. Kwa hivyo ni baadhi tu ya kauli ambazo Jane tumepata kutoka kwa mitandao ya kijamii. Kwa hivyo narejesha kwako, tuendelee na mjadala wetu.
Naam, asante sana mwenzangu Daniel Mule. Esther, nafikiri unaweza kuwajibu baadhi ya watazamaji wetu. Wengi wanauliza watakula nini.
Ile ni hofu kila mtu ako nayo, na pia tulisikia Wakenya wenzetu walio nje ya nchi yetu pia wako na hofu. Kuna wale wanasema hata kuna wanafunzi wako huko Misri hawajui watasaidikaje. Kwa hivyo kile tunafaa kufanya ni tuangalie ni nini tunaweza fanya katika uwezo wetu, na pia tunaweza uliza pia serikali kama inaweza ingilia kati kidogo iweze kusaidia watu wakati huu ili waweze kupata chakula. Lakini pia nimeona katika mitandao ya kijamii kuna wale wamejitokeza wanapeana hizi basic food packs, na tunaweza sema kama kijamii tunafaa tukuje pamoja. Ndio tumeambiwa tufanye ile social distancing, lakini tunaweza kuja pamoja na tuone tunaweza saidiana aje. Kama ni ndugu yako ako chini kidogo, unaweza ona vile unaweza msaidia ainuke kidogo. Na pia vile nilivyokuwa ninasema tuendelee kuzungumza. Ukizungumza na rafiki ama na mtu mko naye karibu, anaweza kukusaidia ili upate suluhisho. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni tuongee. Kurudi kwa ule jamaa aliyesema amekatizwa kazi, naweza shauri watu walioajiri wengine, kama mnapanga kuachilia, kuna vile wanasaikolojia wanaweza kuja watayarishe hawa watu ili wakipata hii ujumbe wameanza kufikiria mbele, ni kuitikia na kuanza kufikiria nitasonga aje mbele. Kwa hivyo kuna ile tunasema change management training, tunakuja kama wanasaikolojia tunatayarisha hiki kikundi kinachoachiliwa kazi ili waanze kuitikia ndio nitaachiliwa na nitaanza kujenga je maisha yangu upya, sababu kuna maisha baada ya kazi. Mara mingi sisi huwa tumezoea kufanya tu kuweka maisha yetu yote katika hili kazi, but kuna maisha uko nje. Kitu unafaa kufanya ni uitikie, uchukue muda hata wewe mwenyewe usonge nyuma, upumue kidogo, na ukianza kupumua na ukianza hata kupumzika kidogo, utaanza kupata suluhisho. Ndio.
Naam, kuna huyu pia hapa katika Twitter, Prista John anasema, anaandika kutoka Kariobangi, anasema janga hili limenifunza kujipanga IC, sio tu kuishi. Aha, Evans.
Ako sawa, sababu kila challenge lazima ikuwe na njia ya kuisolve. Na vile tu tulikuwa mwenzangu alikuwa anasema, kwanza ni kujikubali. Usipojikubali kwa any situation huwezi move. Kubali tu ishafanyika, then na move on aje. Lakini ukianza kuassume tu bado inawezekana, inaweza kesho curfew inaweza kosa kutolewa. So unaishi hivyo, haiwezi kusaidia wewe mwenyewe kisaikolojia. Juu wewe ukishajua kesho iko hivi, ukaanza kujipanga sasa, kesho itakuwa ngumu. That's when ndio nilikuwa nakwambia si uanza kujipanga jana. Uanze kusikia, je, nikikaa hivi kuna kutakaa aje? Ndio sasa si ati siku inakupata tu hapo.
Kabla ya Ijumaa.
Unaweza kupata hapo
Aha.
ushindwe.
Ni kama vile tunasema uvutwe kazi bila kujipanga.
Bila kutayarishwa
Inaweza umiza mtu sana. Juu
sana.
Na sasa ningependa tuzungumzie kwa watazamaji wetu ndio wajue athari. Ulikuwa umezungumzia hilo pia, athari ya kuwa na wasiwasi mwingi, athari ya kuingia katika depression, ndiposa tuweze kujilinda zaidi tusifike hapo.
Athari moja ni kwamba uhusiano zako zitaathirika, kwa hivyo zitasambaratika. Ya pili, unapata watu wengi wanaendea kwa matumizi ya pombe na madawa ya kulevya, pia ina athari. Na ya tatu, kama umeendelea kusumbuka sana kiakili, utapata ugonjwa ile inaitwa mental illness. Kwa hivyo hautakuja kwa mshauri akusaidie, kwanza utaenda kwa daktari akupee madawa ili hizi homoni zimekuwa juu zaidi ziweze kustabiliziwa, ndo tuweze sasa kukusaidia kwa kuongea na kukusaidia ili uanze kusonga mbele kimaishani. Depression kwa sasa tumeona imeongezea nambari ya watu wale wanajitoa mhanga. Kwa hivyo tunafaa tujikinge sana tusifike hapo mahali pa depression, sana sana ile clinical depression, sababu ikifika hapo watu wengi sana huanza kufikiria mambo ya kufa na vile watamaliza maisha yao. Pia kuna hii inaitwa anxiety levels, anxiety disorder. Mara mingi ukishinda na hofu, mwili imezoea kukuwa na hofu, kwa hivyo haijazoea kutulia. So tunafaa kujifunza hata ukiwa na hofu, nitafanya nini leo ili mwili wangu ufanye nini utulie. Sababu ukipata hii anxiety disorder, unapata watu wengi wana hizi shida za high blood pressure, wana shida ya kupumua sababu mwili imeshinda tu imechemka imechemka. Kwa hivyo unapata hizi magonjwa mingi ya lifestyle, hata hii kuongeza kukula zaidi ya obesity pia inakuja sababu ya kutokuwa na afya kiakili. Kwa hivyo ina athari mingi sana. Pia kukosa kulala na itakuwa na athari kwa kazi yako, kwa jamii yako, ina athari mingi sana, utakuwa mgonjwa na pia ukiangalia mbele itakuja iathari uchumi wako na mfuko wako.
Uchumi na mfuko wako.
Na saizi tunajaribu kuweka ile pesa tuko nayo ili tuitumie vyema kwa the basic needs.
Na ulisema suluhu ni angalau kuzungumza na wengine, hata unaweza jiita mkutano.
Ndio.
Lakini tukiangalia watu kama kina Evans, wanaume mara nyingi ni vigumu sana. Evans sijui kama ni vigumu sana kusema aya nimelemewa sasa. Ama hata kupigia ati sasa Evans aanze kupigia jamaa Kevin amwambie sasa ni kunoma. Sijui wanaume watasaidika vipi katika kipindi hiki. Evans, mbona wewe kwanza umecheka?
Labda useme hivi.
Sababu jana nili witness case moja. Niko na friend anapenda kula muguka sana na anapenda spot fulani tu, hapo ndio penda kukaa. Sasa hiyo place ilikuwa imefungwa. Huyo jamaa alikuwa na patrol hivi kwa barabara mpaka kuna feel kuna kitu sana miss. Juu maybe yeye ako amejipanga. Lakini sasa akiweza kuelewa situation isha change. Na pia nilikuwa nataka kuuliza mwenzangu hapa, ule mtu apendi, kuna ule mtu apendi kulala na si itambidi alale, inaweza kuwa na madhara yote.
Ndio.
Lakini kabla hujamjibu nataka tu tuzungumzie huyo rafiki. Wewe ulimsaidia vipi huyo rafiki ambaye ulisema?
Bado kwa saa hii bado ilikuwa watu na point two fingers, muone vile anahangaika tu kiasi, lakini baadaye ikakuwa wacha tuone vile kesho itakuwa, ama hii kitu hii drug kwanza ifungiwe, so atakosa option kabisa juu kuna hiyo possibility ya pia hizo drug stuff, hizo miraa nini zitafungiwa pia, unaona.
Esther, mtu kama huyo anaweza saidika vipi? Maana kama alivyosema hao walikuwa tu wanasema muone, muone na wacha tusubiri leo sasa muone venye atakuwa.
Ndio. Wanamuangalia. Ndio.
Lakini anahitaji usaidizi.
Ndio. Kitu cha kwanza ni umlete karibu. Kwa ukimsalimia, mjulie hali, anza kuongea.
Hiyo tulifanya, hiyo inakuwa
Alafu sasa mkianza kuwa na hiyo uhusiano wa karibu, unamuita, mnaanza kuongea, sasa rais amesema hivi, mnaanzia huko hadi unafika mahali unataka kumuuliza na ni nini kinachoendelea. Ni mmoja wetu lazima aanze kusema ni nini kinachoendelea. Na ndio ninasema hata kama hatufai kutoka nje, tupigiane simu, tujuliane hali. Nikianza kuongea na mtu leo, tuseme baada ya siku 3 nikishamjulia hali, nitaanza na mnaendeleaje kiuchumi? Na nyinyi mnaendeleaje? Na sisi tunaendelea hivi. Na tutaanza kuongea na tutaanza kusaidiana. Kwa hivyo
Na sasa kama huyo mwenye amezoea kwenda maskani pale, kama alivyosema nakula mogoka, na kuna wengi kama hao wamezoea
wanakuwa tu na mahali specific.
hao watasaidika vipi?
Na ndio maana ninasema sasa kama wewe kama kiongozi hapo unafaa uanze kuwaleta kwa ukaribu na uanze kuongea nao. Na unaweza anza, na ndio ninasema unaweza anza katika vile rais alisema, uongee juu ya maisha yako alafu aulize na nyinyi mko aje. Ni kujulia tu mtu hali. Mtu akianza kujua kwamba Unataka kujua vile yuko. Ataanza kuongea polepole. Atasema yote kwa siku moja, lakini baada ya muda atafunguka na aseme yote. Na kwa hivyo wanaume tunafaa tuanze kuwaleta kwa ukaribu na uwaambie ni sawa kutokuwa sawa. Na ni sawa hata kufungua na kusema kunaenda hivi, hivi na hivi. Lakini sio lazima ufungulie kila mtu. Fungulie ule unayeamini na ule unaweza jua anaweza kukusaidia. Ndio.
Na kuna swali alikuwa amekuuliza kuhusu
Kuhusu kuna wale jamaa wapendi kulala. Sasa imefika time lazima watalala.
Hiyo ni sababu
Juu kuna ule mtu sema anafanya, kuna ule bouncer anafanya kwa club, hiyo fanya usiku.
ndio.
Sasa hakuna kazi ya usiku. Hakuna madhara yote inaweza mpata.
Ndio kuna madhara itampata sababu sasa haendi kazini. Labda hata atapata mshahara. Kwa hivyo ile kuzoea kukaa usiku kufanya kazi inamsumbua kimwili sababu mwili imezoea kufanya hivi. So kile anafaa kufanya ni anze kutafuta ratiba mpya. Labda afanye mazoezi, afanye kazi ingine. Unajua sasa amezoea kufanya kazi ngumu, labda atafute kazi ingine ya kufanya hapo nyumbani, asome, aongee na watu wengine. Ni ile tu kupanga ratiba ili siku iweze kwenda na njia ya manufaa na iweze kukua ya manufaa.
Kwake. Aha, maanake namuona Ken Mijungu ameingia studioni, anataka kunifurusha niondoke hapa.
Yes, ndio. Ndio nimemwona.
Nataka kuwapa tu fursa mseme maneno yenu ya mwisho. Evans, nitaanza na wewe, umzungumzie mwanaume kama Ken Mijungu ambaye kesho anatakikana nyumbani mapema, akae na bibi na alinde jamii. Utawaambia vipi wanaume wakati huu?
Chenye naweza ambia wanaume ni kuwa juu ya hii janga itabidi tu tutii amri ya rais. Sisi kama Mng'aro Mtaani tuna support sana hiyo curfew, na pia tuna support sana watu wafuatilie zile guidelines za kunawa mkono na kutumia maji, sabuni. Hizo guidelines zote zimewekwa na serikali, tuzifuate tu, ni kwa muda. Tuwe tuna hope tutakuja achiliwa tu. Tutarudi life yetu itarudi tu normal. Lakini wacha tu kwa sasa tujinyime ndio tuweze kuishi kesho. Juu
Na Esther, nataka umzungumzie Mkenya tu wa kawaida, sote tuko nyumbani, tuko na wasiwasi, hujui kama kesho utakuwa na kazi.
Ndio.
Ukipigiwa simu ukiona kama nambari ya kazi unahofia, hujui kama utaambiwa kesho usije ama iwe vipi. Kila mmoja ana wasiwasi kwa sasa.
Ndio.
Kisaikolojia tuzungumzia hilo tu, maneno yako ya mwisho.
Naweza sema kwa kufunga, kila janga ina uzuri wake na ubaya wake. Ukikaa chini unaweza ona, ndio tunaweza ona ubaya wake, lakini pia unaweza jiuliza katika hili janga ni nini nimegundua juu yangu? Ni nini ninaweza sema ni kizuri? Kizuri tunaweza sema ni tumepata wakati mwafaka wa kukaa na familia. Tunaweza sema ni nini kizuri pia? Labda nimepata wakati wa, kama vile daktari alikuwa anasema, amalizie research yake. Kwa hivyo kwa kila janga ni useme ninaweza jifundisha nini na kuna uzuri wake upi na ubaya wake nini. Lakini hata kama kuna ile social distancing, tukuje bado pamoja kama kitu kimoja. Sababu sisi ni Waafrika na tulikuwa tunaishi kama jamii. Kwa hivyo tusikose hiyo kukuja kama kitu kimoja, tusaidiane na tuweze kuinuana ili tupite katika hili janga na tutoke tukiwa bora na tukiwa wa afya.
Afya. Asante sana Esther Mbao pamoja na Evans Odoro.
Ndio.